Shoprite.
Kero yangu mimi nilikuwa mbele mheshimiwa, na wakati wanagawa vibanda hivi vya mbele nilipata kibanda changu ambacho kilikuwa ni namba 26 mheshimiwa. Mara ya pili ukaja vikagaiwa kwa mara ya pili mheshimiwa. Nikatolewa kule mbele nikaletwa huku nyuma nikapewa namba 34 mheshimiwa. Naomba mheshimiwa nirudishiwe kibanda changu kwa sababu mimi nilikuwa naangalia kabisa aisi na wenzangu kwa tumejipanga nao bado nimewaacha pale pale mheshimiwa. Mimi nikaletwa huku nyuma mheshimiwa. Hekima yako itumike mheshimiwa. Asante sana.
Mwanzoni niliwaita ofisini, tukakaa kwenye kikao, tukaelewana wote waliofika, na tukawaambia kwamba mwanzoni vibanda vilikuwa ni vidogo kabla havijabomolewa. Baada ya kubomolewa tumejenga vyumba vikubwa. Kwa hiyo utakuta kuwa kibanda, hata vibanda viwili vya mtu mmoja vilikuwa vinachukuliwa sasa na kibanda kimoja cha sasa hivi. Kwa hiyo tukaelewana kwamba mtu alipokuwa sehemu tujitahidi kumzingatia awe maeneo, lakini hawezi kuwa hiyo hiyo sehemu specific. Lazima asonge mbele hata hatua 50, 20 au hata hatua 70. Sasa baada ya wataalamu wangu kuja kugawa, nikapokea barua ya viongozi wao kwamba hatujaridhika, njoo. Nikaja hapa siku ya Jumamosi tukafanya kikao nao, na kabla sijafika nilituma mjumbe mmojawapo aniandikie changamoto zao wote. Nilipofika nikawaona wenye changamoto, ambapo tukaelewana kwamba kulikuwa na watu wachache hasa wauza magodoro walikuwa wanauzia maeneo yale pale kwa mbele kule, wakawa wamejikuta wamepangwa huku. Tukaulizana na wafanyabiashara wote kwamba mnakiri kwamba walikuwa wanauza magodoro maeneo haya? Ndio. Na je, wakirudi maeneo haya ninyi hamtakuwa na shida? Wakasema ndio. Kwa hiyo kupitia kikao hicho ambapo tukaandika muhtasari, wale wenye magodoro ambao wangeathirika sana tukawatoa huko tukawaleta hapa, kwa wote kukubaliana na wao ni mashahidi.
Na manispaa yetu kama ambavyo unafahamu, tupo katika utaratibu wa kuupendezesha mji na tuna maeneo mbalimbali ambayo yamewekwa kwa ajili ya kufanya mji wetu wa Shinyanga uweze kuvutia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuongezea, sambamba ya soko hili, manispaa ya Shinyanga inaendelea kuboresha masoko mengine kama ambavyo mwenyewe ni shahidi, ushazungukia soko letu la Ngokolo pale Mitumbani, lakini tayari kwa kupitia Mwenge wa Uhuru tuliweka jiwe la msingi katika soko lile la wafanyabiashara wadogo eneo la Ibinzamata. Malengo makuu ya kuweza kuwekeza katika miundombinu ya biashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo hasa la manispaa ni kuweza kujiimarisha kiuchumi, kwa sababu kupitia uwekezaji huu katika sekta ya biashara itaiwezesha manispaa yetu kukusanya mapato na mapato yetu ya ndani yataweza kuongezeka siku hadi siku. Na kama ambavyo umesikia mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na yeye pia, kwa sababu bila kuidhinisha matumizi ya mapato ya ndani tungefanya maamuzi, lakini muidhinishaji wa mwisho ni mwenye fedha ambaye ni mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa kuidhinisha na kukubalia sisi manispaa ya Shinyanga kuweza kutumia fedha hizo kwa ajili ya miradi hii ya kibiashara.
Mimi niwapongeze sana Manispaa ya Shinyanga. Tunachokifanya hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi kwenye ilani kwamba tutaboresha maeneo ya kufanyia biashara ili wafanyabiashara wafanye biashara katika maeneo yaliyo bora. Leo tunaboresha soko hili. Bahati mbaya ambayo haina afya kwetu sisi na kwa wafanyabiashara ni mradi huu kuchelewa kukamilika. Mradi ulikuwa ukamilike, wamesema mwezi gani? Mradi ulikuwa ukamilike mwezi wa 4 mwaka 2023. Leo hii tuko mwezi wa 9, tuko 57% ya ukamilishaji wa mradi huu. Tuko nyuma. Naomba tuongeze kasi ya kukamilisha mradi huu. Unakumbuka Mstahiki Meya niliwaagiza tarehe 1 mwezi wa 7 maduka haya yawe yamekamilika, wafanyabiashara hawa waongeze biashara zao. Yuko mfanyabiashara mmoja nimemwongea naye pale, ameniambia anauza vifaa vya umeme viko ndani, anasubiri mradi ukamilike alete aanze kuuza. Ni muda gani tumemchelewesha?
Mwezi wa 4 umepita, wa 5 umepita, wa 6 umepita, wa 7 umepita, wa 8 umepita, wa 9 leo hii unapita na wenyewe. Mradi haujakamilika. Niliona ni vema nije nione hali ilivyo. Nilivyoripoti mkoa wa Shinyanga, nilifika eneo hili, mliniahidi, ilikuwa mwezi wa 3, mkasema mwezi wa 4 mradi unakamilika. Leo ni mwezi wa 9, mradi hujakamilika. Tuko nyuma ya wakati. Tunahitaji wafanyabiashara hawa wafanye biashara katika eneo hili, wakifanya na manispaa mtapata hela, lakini na wenyewe watakuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.